Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tupo katika ibada ya misa takatifu kwa nia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wito wa askofu ambao nimepewa hivi karibuni. Ni jambo jema kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia katika ibada ya misa takatifu hii tutawapa sakramenti ya kipaimara vijana wetu 24. Tunawaombea vijana hawa ili wanapompokea Roho Mtakatifu kwa njia ya sakramenti ya kipaimara waweze kuimarika, waweze kuwa maaskari hodari wa Kristo, wawe mashahidi, waieneze imani yao, wailinde na kuitetea. Tutafakari kidogo Injili tuliyoisikia hivi karibuni. Injili inahusu kuponywa kwa wakoma 10, lakini aliyerudi kutoa shukrani alikuwa ni mmoja tu, tena ni Msamaria. Injili hii ina mambo manne ya muhimu yanayotufundisha. La kwanza, jambo la kwanza, tujione kama hawa wakoma 10 ya kwamba hawako safi mbele ya Mungu na mbele ya watu. Kama tujuavyo, basi wakati ule wakoma walikuwa wanatengwa na jamii, wanakaa mbali kabisa na jamii, hawastahili kukaa kwenye jumuiya, hawachangamani kwenye jumuiya. Na hivyo wanapomwona Yesu anapita kwa mbali kabisa, wanamuita Yesu awaponye. Wakiwa mbali, maana yake ni wametengwa, kwa sababu hawako safi mbele ya watu, ili wasiwaambukize wengine ukoma wao, wametengwa na watu. Kwa hiyo ukoma kiroho unafananishwa na hali ya dhambi. Tukiwa na dhambi, maana yake tumejitenga na Mungu, tumejitenga, yaani uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu umevurugika. Kwa hiyo kama tumejitenga wenyewe na Mungu kwa sababu ya dhambi zetu. Kumbe fundisho la kwanza tunalopata katika somo hili ni kwamba sisi tujione kama hawa wakoma 10 ambao walikuwa wamejisikia kwamba hawako safi, na yani kwamba wametengwa kwa sababu hawako safi. Sasa sisi tujione kwamba hatuko safi mbele ya Mungu na hatuko safi mbele ya binadamu wenzetu, labda kwa namna au kwa mtindo wa maisha tunayoishi. Na hivyo mtu ukishajitambua kwamba hauko safi, hatua ya kwanza ni kutafuta namna ya kujisafisha. Kujisafisha mbele ya Mungu, lakini kujisafisha mbele ya watu. Ndio fundisho tunalolipata hilo. Tujione kwamba hatuko safi mbele ya Mungu na mbele ya watu. Na basi ni tafakari ya kila mmoja aone kwamba kweli ndivyo ilivyo, kwamba hayuko safi mbele ya Mungu, hayuko safi mbele ya watu wenzake. Ni ndilo fundisho la kwanza. Fundisho la pili, tujilinganishe na hawa wakoma 10 ambao Walitoa sauti zao wakaita, Yesu Bwana mkubwa, utuhurumie. Sisi pia tunazo shida zetu nyingi mbalimbali za kimwili na za kiroho ambazo tunatakiwa tutoe sauti, tumwite Mungu atuponye, atusaidie. Hawa wakoma 10 wakaita kwa sauti kubwa, Yesu Bwana mkubwa, Yesu mwalimu, utuhurumie. Huruma ni tofauti na haki. Walijitambua kabisa yani walishategwa, hawana haki ya kukaa kwenye jumuiya. Lakini pia mateso waliokuwa wanayapata kama wakoma ilikuwa ni tatizo kubwa ambalo walikuwa wanahitaji huruma ya Mungu. Mungu awahurumie, awaponye. Huruma unategemea, yani huruma ya mtu mwingine, yani si kwamba haki yako, si kwamba pengine unastahili, ila unaomba uhurumiwe. Ndio hawa wakoma 10 walichofanya, yani tunaomba Yesu mwalimu, Bwana mkubwa, utuhurumie, yani utuonee huruma. Na manake katika kuwaonea huruma awaponye. Kwa hiyo katika maisha yetu na sisi pia tusiache kumlilia Mungu, tusiache kumuita Mungu atuonee huruma katika mahangaiko ya maisha, katika mateso, masumbufu mbalimbali tunayoyapata katika maisha. Na sisi tunamuita Mungu kwa njia ya sala, tunamuomba Mungu atusaidie, apunguze changamoto zetu katika maisha. Kwa hiyo tuige mfano wa hawa wakoma 10. Usikae na tatizo lako kimya, bali umuite Mungu, na Mungu kwa huruma yake atakusaidia. Jambo la tatu ambalo tunajifunza kutoka kwenye Injili hii, tujilinganishe na hawa wakoma 10 ambao wamekuwa na imani yenye utii ndani yake. Imani yenye utii. Yesu alipoombwa kwamba awahurumie, kitu cha kwanza alichofanya ni kuambia, mwende mkajionyeshe kwa makuhani. Sasa kuna mtu mmoja alijaribu kutoa tafsiri wale wakoma 10 walipoamua kwenda sasa kujionyesha kwa makuhani, kwamba walikuwa na mabishano njiani. Mkoma mmoja anawaambia wenzake, jamani, sasa huyu mzee kasema twende tukajionyeshe kwa makuhani, itakuwaje? Kwa sababu hawa makuhani ndio waliothibitisha kwamba sisi tuna ukoma na tukatengwa na jamii. Sasa huyu Yesu anatuambia tukajionyeshe kwa makuhani, huku sikwenda kujipatia matatizo. Mmoja akamwambia, kwani tutapoteza nini? Yaani sisi twende tu kama alivyotuambia tukajionyeshe, kwa sababu hata kama hao ndio waliothibitisha kwamba sisi tuna ukoma, tukienda kujionyesha na wakiwa wakali hao makuhani wakiwa wakali kwamba kwa nini mmekuja hapa nyinyi watu bado wakoma, rudini huko tulikowatenga, mmetengwa nyinyi. Akasema kwani tutapoteza nini? Si twende tu, hakuna tutakachokuwa tumepoteza, twende. Lakini mwingine akawa anawaambia wenzake kwamba lakini sasa huyu Yesu si kuna mkoma mwingine alimponya. Ukiangalia Luka sura ya 5 mstari wa 13.
Luka sura ya 5 mstari wa 13. Yesu alimponya mtu mwingine mwenye ukoma, na alianza kumponya kwanza, halafu ndio akamwambia nenda ukajionyeshe kwa makuhani. Sasa huyu mmoja anaambia, jamani, kwani huyu Yesu kwani ametuambia twende tukajionyeshe kwa makuhani? Kwa nini asingetuponya kwanza halafu ndio atuambie twende tukajionyeshe kwa makuhani? Wengine wakajibu, bwana wewe, sisi tutii tu alichotuambia Yesu, tuwe na imani, tusiwe na imani haba, twende tu tukajionyeshe kwa makuhani. Mwingine akasema, jamani, sasa lakini mbona Yesu anatutakia matatizo? Sasa vidole sisi hatuna vidole kwanza mikononi, afu miguuni hatuna nani vidole pia. Sasa kutembea jamani, safari yote hii na ukoma huu, twende tukajionyeshe kwa makuhani, mbona hii ni matatizo makubwa? Yaani ni tatizo kutembea, vidole hamna miguuni. Sasa kwa nini anatupa kazi hii yote hii ngumu hii? Lakini kumbe wakatambua kumbe wakati wanapokuwa wanakwenda kujionyesha kwa makuhani wakawa wamepona. Ajabu. Kumbe wamekuwa na imani, imani yenye utii ndani yake. Imani yenye utii ndani yake, kwamba amewaambia mwende mkajionyeshe kwa makuhani kabla hajawaponya. Hiyo ni imani ya pekee sana ambayo sisi tunatakiwa kuiiga. Usitafute kwamba sasa mimi nimeomba, nimesali sana, tatizo langu halijakamilika. Bado inabidi uwe na imani na uendelee kusali. Tusali bila kukata tamaa. Hawa wakoma, yani kabla hawajapona wamekubali agizo la Yesu kwamba wakajionyeshe, na wakati wanapokwenda kujionyesha, kwa sababu ya imani walionayo wamepona hata kabla hawajafika kwa makuhani. Kwa hiyo tuwe na imani yenye utii ndani yake, tusali kwa imani na matumaini na subira. Jambo la nne ambalo tunajifunza kutoka kwenye injili hii ni kwamba tuige mfano wa Msamaria huyu ambaye amerudi kuja kumshukuru Mungu, kuja kumsifu, kumtukuza, kumpa Mungu utukufu. Hawa wakoma 10 walipofika kwa makuhani wakawa wamepona na wakathibitishwa kwamba wamepona. Na kwa nini Yesu aliwaambia wakajionyeshe kwa makuhani? Ni kwa sababu makuhani ndio waliokuwa wanathibitisha kwamba wewe una ukoma na unatengwa na jamii. Kwa sababu huko kwenye jamii mtu akionekana vidole vyake vina nani, vina shida shida na nini, watu wanaweza wakamtenga kwa kumuonea tu, lakini kumbe makuhani ndio walikuwa wanathibitisha. Kwa hiyo ukienda wanakupeleka kwa kuhani mkuu, kwa kuhani wanasema huyu ana ukoma, ithibitishwe ili aweze kutengwa na jamii asije akaambukiza watu wengine. Kwa hiyo kuhani anakukagua vidole vyako vya mikononi, vidole vyako vya miguuni, kwamba hebu kwanza nyosha vidole. Kama kweli huna ukoma vinanyooka. Kama una ukoma kweli pengine havinyoki, na wakati mwingine vidole vyenyewe havipo. Kwa hiyo kuhani anathibitisha kwa urahisi, wewe huu ukoma huu. Hebu miguuni tembea kwanza tukuone. Miguuni, naona hata vidole havipo. Sasa bwana wewe, yani hapa huna namna. Umeshatengwa na jamii. Nenda, umeshatengwa na jamii. Lakini wakati mwingine wengine wanapelekwa kule kwa kuwaonea tu wasikae kwenye jumuiya. Makuhani wanathibitisha kwamba we hebu nyosha vidole. Unanyosha vidole vinanyooka. Hebu tembea, tembea vizuri, vidole vipi? Kuhani mkuu anathibitisha kwamba wewe huna ukoma. Labda kama ni ugonjwa wa ngozi kidogo kutibiwa, lakini huna ukoma na huwezi kutengwa na jamii, rudi kwenye jamii. Kwa ndio maana Yesu aliwaambia wakajionyeshe kwa makuhani, wathibitishe kwamba kweli wamepona. Sasa walipofika hawa wakoma 10 kwa makuhani, wamethibitishwa kwamba kweli wamepona. Kilichotokea, wale 9 wakaondoka. Waswahili wanasema wameingia mitini, wameondoka zao. Lakini huyu mmoja tena ni Msamaria, akarudi kwa Yesu na akamtukuza Mungu, akampa Mungu utukufu na akawa na moyo wa shukrani.
Kumbe sisi Mwenyezi Mungu anatutendea mema mengi, anatutendea fadhili nyingi. Tunatakiwa tuwe watu wa shukrani. Tunatakiwa tuwe watu wa shukrani kama huyu mmoja Msamaria ambaye amerudi kuja kumpa Mungu utukufu na kuwa na moyo wa shukrani. Kuna Wamasai wanapotoa shukrani kweli, wakiguswa haswa wanatoa shukrani, wanainama chini, yani kama wanapiga magoti, anainamisha kichwa chake mpaka sehemu hii ya uso inagusa chini, kuwe kuna vumbi, kuwe kuna matope, mpaka anahakikisha sehemu ya paji la uso inagusa chini kabisa. Yaani anaonyesha shukrani yake kwa fadhili au mema aliyotendewa. Lakini kuna makabila mengine akitendewa mtu fadhili fulani, akitendewa wema fulani, anakwenda kwa mtu huyo aliyemtendea wema, anapiga magoti kabisa, na kama anataka kubusu miguu yake huyo aliyemsaidia, na kumwambia kwamba niko chini ya miguu yako, ninakushukuru. Niko chini ya miguu yako, ninakushukuru. Sisi tuige mfano wa huyu Msamaria, amerudi kwa Yesu akigaagaa, anampa Mungu utukufu na kubusu miguu yake na kuwa na moyo wa shukrani kwa kuponywa ukoma wake. Mara nyingi sana sisi binadamu tunakosa shukrani. Unapokwenda kuomba msaada, una shida, una tatizo, unampigia mtu magoti kabisa na kumwambia chonde chonde, niko chini ya miguu yako, naomba unisaidie, naomba msaada, chonde, niko chini ya miguu yako. Wengi baada ya kusaidiwa wanapotea. Kumbe ulitakiwa urudi kwa mtindo ule ule, unapiga magoti tena kwa mtu yule aliyekusaidia na kumwambia niko chini ya miguu yako tena sasa kwa kukushukuru. Nilikuja mara ya kwanza nikakwambia chonde, niko chini ya miguu yako, naomba msaada, ukanisaidia. Sasa nimerudi, niko hapa, nimepiga magoti na ninasema niko chini ya miguu yako kukushukuru sasa. Ni wachache sana wanaofanya hivyo. Tunakumbuka kwa mara ya kwanza kusema chonde, niko chini ya miguu yako, naomba msaada. Lakini urudi tena kuja kusema niko chini ya miguu yako sasa kukushukuru. Mara nyingi hatufanyi hivyo. Kumbe tukumbuke, na Injili inatukumbusha tuwe watu wenye moyo wa shukrani na kutoa sifa kwa Mwenyezi Mungu kwa makuu tunayotendewa. Na ndiyo maana leo hii nawashukuru sana Wasalvatoriani wenzangu ambao wameniita katika jimbo hili la Tunduru Masasi kumshukuru Mungu kwa pamoja kwa fadhili tulizotendewa. Na ndiyo maana napenda nimshukuru sana Askofu Philbert Muhasi pamoja na mapadre wake wote pamoja na waamini wote wa jimbo la Tunduru Masasi kwa kutazama kwamba sasa Wasalvatoriani wamemwalika huyu Askofu Lazaro Msimbe kuja kumshukuru Mungu pamoja nao. Nao wakaona ni jambo jema na jambo la kumshukuru Mungu kwamba tujiunge. Nawashukuru sana Wasalvatoriani wote, nawashukuru sana Baba Askofu na mapadre wote wa jimbo, nawashukuru waumini wote mliokuwepo na mnaoniombea na kunitakia matashi mema katika utume huu wa uaskofu wa jimbo la Morogoro lililokabidhiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kuna watoto watakaopokea sakramenti ya kipaimara katika ibada ya misa hii ya leo.
Nadhani ndio nyie hapo. Hebu msimame kwanza. Aha, sawa. Basi naomba mketi. Sasa nitawauliza maswali machache tu, wala msihofu. Sina maswali magumu magumu. Mimi nitawauliza maswali rahisi kabisa, wala msiogope, na hakika mtafaulu tu maswali haya na mtapata kipaimara. Sasa hebu kwanza, watu wanasema kwamba sakramenti ni kitu gani?
Sakramenti ni alama wazi iliyowekwa na Bwana wetu Yesu Kristo ili kutuletea neema ya wokovu.
Sawa kabisa. Sakramenti ni ishara wazi inayoonekana ya neema isiyoonekana, na ina lengo la kutupatia wokovu. Sasa eti watu walikuwa wanasema kwamba sakramenti ziko 30. Hii habari ni ya kweli?
Hapana.
Sakramenti haziko 30, ziko 20, ziko ngapi?
Ndiyo. Hapana. Saba.
Ziko 7. Hebu mnaweza mkazitaja?
Ndiyo.
Haya, mzitaje hizo sakramenti.
Moja, ubatizo. Mbili, kitubio, upatanisho. Tatu, Ekaristi Takatifu. Nne, kipaimara. Tano, mpako mtakatifu wa wagonjwa. Sita, daraja takatifu au padre. Saba, ndoa takatifu.
Safi kabisa. Sasa nyinyi sakramenti mnayotaka kupokea leo ni ya ndoa au sakramenti gani?
Sakramenti ya kipaimara.
Sakramenti ya kipaimara. Sasa hiyo sakramenti ya kipaimara ni nyama gani?
Kipaimara ni sakramenti inayotuletea Roho Mtakatifu na mapaji yake ili kutufanya Wakristo imara na askari hodari wa Yesu Kristo, hata tuweze kushuhudia imani yetu kwa maneno na matendo.
Safi sana. Hey, mimi nilisema mnyama, wenzangu hawakutaja kabisa jambo la mnyama, yaani sio mnyama. Sawa, sakramenti ya kipaimara mmeieleza vizuri, inawathibitisha kuwa askari hodari wa Kristo. Katika sakramenti ya kipaimara mnapokea mapaji. Yale mapaji yapo 10 na ngapi?
Mapaji ya saba.
Yako mapaji 7. Mnaweza kuyataja?
Ndiyo.
Yatajeni.
Moja, hekima. Mbili, akili. Tatu, shauri. Nne, nguvu. Tano, elimu. Sita, ibada. Saba, uchaji wa Mungu.
Safi kabisa. Sasa katika haya mapaji niliyoyataja kuna kipaji kimoja cha nguvu. Mmetaja kipaji kimoja cha nguvu. Hiyo nguvu ya nini? Ya kubeba mizigo au nguvu ya kupigana?
Nguvu ya kuwa askari hodari wa Yesu.
Rudieni tena.
Nguvu ya kuwa askari hodari wa Yesu Kristo.
Safi kabisa. Yaani kumbe mnajua kwamba sio nguvu ya kupigana wala sio nguvu ya kubeba mizigo, bali ni nguvu ya kuwa mashahidi, askari hodari wa Kristo. Safi kabisa. Sasa mtakapopokea hiyo sakramenti ya kipaimara, mnakuwa mashahidi, askari hodari wa Kristo, mnaoshuhudia imani yenu kwa uhodari kabisa. Sasa naona kuna wengine wamevaa rozari, labda sijui hirizi zile mmezivaa? Hirizi hamjazivaa leo? Kwa hiyo mmeziacha nyumbani? Hamjaziacha nyumbani? Kumbe hamna kabisa, lakini mnazifahamu. Sasa kama hamzifahamu, Kama hamzifahamu, mnasemaje kwamba hamna? Inawezekana mmevalishwa nyie hamzifahamu. Inawezekana mmezivalishwa, kwani wanavaga wapi? Safi kabisa, kumbe hamzijui kabisa na kwamba hamjaziacha nyumbani, hamna. Sasa baada ya wiki moja, wiki mbili, tatu au mwezi, mwaka, umebanwa homa kali kabisa, homa kali, unaumwa, baba au mama anakupa hirizi, utakataa?
Ndio.
Kwa nini? Unataka kufa? Kwa nini ukatae? Baba au mama anakupa hirizi na wewe unaumwa hoi kabisa, utakataa?
Ndio.
Sasa nyie amri ya nne kwani inasemaje? Amri ya nne, amri za Mungu. Amri ya nne inasemaje?
Waheshimu baba na mama upate miaka mingi zaidi.
Sasa kwa kukataa hirizi anayokupa baba wakati unaumwa au mama, sio utakuwa unawakosea heshima, unavunja amri ya nne. Kwa nini? Kwa sababu anakupa mambo mabaya, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo baba au mama, bibi, babu anakupa mambo mabaya, inabidi uyakatae, sio?
Ndio.
Wala utakuwa hujakosa heshima, si ndio?
Ndio.
Safi kabisa. Nyie kumbe mmekomaa kabisa. Sasa ukiona anakazania kabisa, baba amekazania kabisa, utapigana naye? Utafanyaje? Unakimbia. Unaenda mbio, unakimbia, unakimbia kwa nani? Kwa bibi. Haya, sawa. Nawapongeza sana kwa huo ushujaa wenu. Sasa karibu tunamaliza. Hivi mtakapopokea, askofu atakapokuja kuwapa kipaimara hiyo, kuna kitu atawapaka? Atakuwa anawapaka majivu? Atakuwa anawapaka kitu gani?
Krisma takatifu.
Anawapaka krisma takatifu.
Ndio.
Atawapaka miguuni au mgongoni?
Kwenye paji la uso.
Kwenye paji la uso. Atakuwa anasema maneno gani?
Pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu.
Alafu unajibu vipi?
Amina.
Alafu anaendelea kufanya kitu gani? Kuna kitu anakufanya, kitu gani anachokufanya?
Ana
Anakufanyaje? Anakupiga kofi. Anakupiga kofi kwa nguvu au polepole?
Pole pole.
Sawa, nyie mnapenda kupigwa polepole. Sasa mtaweza kweli kuwa askari? Maskari inabidi wapigwe kwa nguvu ili waweze kuwa mashujaa kweli, kuilinda imani yao, si ndio? Inabidi niwapige kwa nguvu eh? Sawa, hatutawapiga kwa nguvu, tutawawekea tu ishara ya mkono. Msije mkawa mnakuja hapa mbele mmefumba macho mkisubiri kofi. Hamtapigwa kofi. Tutawawekea tu ishara ya mkono kwenye shavu. Sasa mmefaulu sana mitihani hii na maswali haya. Sasa tutawapa sakramenti hiyo ya kipaimara. Tumsifu Yesu Kristo.